Sawa, umezungumzia uzoefu hapo Bernard Morrison, kwamba kuna baadhi ya nyota umekuta na uzoefu mkubwa sana, ukiwemo wewe. Bila shaka mashabiki wanaokusikiliza wa KenGold hawana mashaka kabisa na wewe kwa kile ambacho umekifanya kwenye timu kubwa hapa nchini Tanzania. Uzoefu wa kwako wewe ukijumlisha na uzoefu wa nyota wengine kama kina Zawadi Mauya ametaja Mkoko hapa, ametaja Kevin Yondani unamfahamu vizuri, kina Steven Dua na wengine wengi ambao wameongezwa pale. Mimi sitaki kufahamu wengine wa Mkoko ametaja jana kutoka mataifa mengine wakiwemo pia kutokea Ghana huko, kutokea Nigeria. Unadhani itawachukua muda gani hasa kuwaaminisha hawa KenGold kwamba mmekuja kuleta kitu pale kuitoa timu chini?
Sio kazi mdogo unajua, kwa sababu timu wamecheza mechi 16 na point 6 na bado mechi 14. Kwa hiyo all the players they know the situation of the club. Kwa hiyo ndani Mauya wote wana experience, wanaweza kusaidia timu. So I think nini management wa KenGold wamefanya vizuri kuwaleta wachezaji wazuri ambayo wanaweza kusaidia timu. So I know the even wachezaji kama under 20 na wachezaji wadogo wa timu, if they see Obrey Chirwa, BM, Kevin Yondani, it give them the spirit to
Kuna kitu wanajifunza kutokea kwenu.
Yes, so it will help the team kufanya vizuri.
Sawa, Mwalimu Herich, umekutana naye. Kipi hasa amekuambia hasa kwamba Beni umekuja hapa KenGold kwa ajili ya kufanya nini hasa? Wewe binafsi umekutana naye?
Yes, the first day alikuja, tulienda kumwona, lakini I think alikuwa amechoka na safari, kwa hiyo I didn't see him. But leo nimeongea naye na nilikuwa mazoezini kumwona, but ni muda wa mazoezi, siwezi kuongea naye kwa muda mrefu. Kwa hiyo I just told him that tutaongea baadaye and nilimwacha kufanya kazi yake, then tutaongea
Baadaye. Sasa msikilizaji, ni Bernard Morrison, unamsikia kwa mara ya kwanza hapa kupitia 91.3 Dream FM na hii ni Sports Attack. Yupo hapa na Jose Mkoko, afisa habari wa KenGold. Tunazungumza hapa kuhusiana na matarajio yao hasa kuelekea kwenye tamasha, lakini pia kuelekea mzunguko wa pili wa ligi kuu soka Tanzania bara. Beni, kama ulivyozungumza, umekuja Mbeya kwa ajili ya kuhakikisha kwamba KenGold wewe na wenzako mnaitoa kule chini kwenda juu. Kesho kuna tamasha ambalo linakwenda kufanyika hapa CCM Sokoine. Bila shaka kwenye uwanja huu umecheza, unaufahamu vizuri kabisa tamasha linakwenda kufanyika pale. Umejiandaaje hasa kuhakikisha kwamba tamasha hili linanoga? Watu wanatamani kuona vile vitu vyako kesho.
No, mimi nimekuja hapa kufanya kazi yangu na wachezaji wote wanakuja kufanya kazi yao, lakini event ya kesho kwangu sio event ya to unveil wachezaji kwa sababu kuna mechi kirafiki, si ndio? So I think wachezaji wote wanafanya mazoezi kwa ajili ya mechi ya kesho.
Mechi kirafiki.
So maybe if anybody anataka kuja kuangalia mechi, it's okay, but sisi wachezaji it's not a event ya sherehe, yeah, yeah, so wanaenda uwanjani kucheza na kuonyesha watu what mwalimu is teaching.
Okay. Sawa,